Mwanafunzi wa kidato cha tano taasisi ya PCB katika shule ya sekondari ya Pandahili inayomilikiwa na Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mbeya, Esther Noah Mwenyilu mwenye umri wa miaka 18 ametoa ushauri kwa uongozi wa shule hiyo kuwa mwalimu wa nidhamu aliyetajwa kwa jina la Jim apunguze ukali. Akizungumza mbele ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, Comrade Juma Zuberi Homera, ofisini kwake mara baada ya kupatikana Juni 23 mwaka 2023 baada ya kutoweka kwa siku 38 tangu Mei 18, 2023, ameahidi kuendelea na shule hadi kutimiza ndoto yake, huku mwanamke mfanyabiashara wa genge eneo la Ifisi, mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya, Azurat Abdul Mohamed akimtaja Baba Josephine muuza mkaa aliyempeleka mwanafunzi huyo kuomba hifadhi ya siku mbili mke wake huyo aliyetokea mkoani Morogoro. Mkuu wa shule ya sekondari ya Pandahili Brother Zefania James Rusanika ametoa shukurani kwa jeshi la polisi na serikali mkoani Mbeya kwa ujumla kwa kufanikisha kupatikana kwa mwanafunzi huyo, ambapo mama mzazi wa Esther akishukuru serikali na mitandao ya kijamii kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Esther Mwananyamala.
Mhm.
Ningependa kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Tanzania
Mm? Ndio.
kwa kunitafutia shule nyingine,
Ndio.
ila ningependa walimu wabadilike, unyanyasaji kwa wanafunzi sio mzuri.
Ndio. Ndio.
Naahidi nitasoma kwa bidii, nitatimiza ndoto zangu.
Asante.
Safi kabisa.
Haya.
James Lusanika, mkuu wa shule Pandahili Sekondari. Nasi tumepokea taarifa hizi kwa moyo mkunjufu kabisa, tumefurahi kwa sababu taswira iliyokuwepo imejengwa katika jamii ilikuwa kwamba labda tulifanya kitu fulani sisi kwa mtoto, lakini kumuona hai kwetu imekuwa ni furaha kubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru jeshi la polisi, uongozi mzima wa mkoa na wote walioshiriki katika kumtafuta huyu kijana na kupatikana akiwa salama salimini. Tunashukuru sana.
Kwa majina anaitwa Azrat Abdul, ni mkazi wa Ifisi. Nilipokea binti huyu anaitwa Erika, nililetewa na muuza mkaa, aliniambia nimhifadhi kwa siku 2, anakuja kumchukua akatafute chumba wakae wote. Mpaka kufikia leo alikuwa bado hawajafanikiwa kupata chumba ili waweze kukaa pamoja. Mpaka leo mlivyokuwa mnamtafuta mkampata.
Ulipata taarifa zote kutoka kwenye vyombo vya habari kwamba anatafutwa?
Hapana, sikupata. Sababu mimi sina redio, sina TV, sina simu kubwa.
Pengine wakati anaweka kwako ni makubaliano gani na ni huduma gani ambazo alikuwa anaendelea kuzitoa kwa muda wote ambao ulikuwa na wewe?
Hapana.
Hakutoa huduma nyingine yoyote wala chakula wala nini kwa ajili yao? Kwa vitu vyote unahudumia mwenyewe.
Ndio.
Anaitwa nani? Huyo Unamfahamu?
Baba Josephine. Namfahamu kwa sura, sifahamu anakaa sehemu gani. Makazi yake sifahamu kwake ni sehemu gani.
Pengine hamkuwa na ukaribu mpaka kukuamini kukuletea mke wake kwamba uweze kumtunza, hamkuwa na ukaribu wowote?
Ukaribu wake ni kwamba alikuwa ni mteja wangu, najumua mkaa kutoka kwake kwa ajili ya kupanga.
Na hukumuhoji pengine huyu ni wa wapi, pengine atakaa kwa muda gani, kwa sababu ametoweka tangu
Nilimhoji akaniambia atakaa siku 2, ametokea Morogoro.
zilivyozidi siku 2, kuchukua hatua yoyote?
Nilimuuliza kama hapo kwenye harakati za kutafuta chumba.
Ninaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan. Namshukuru Waziri Mkuu. Namshukuru Mkuu wa Mkoa na kamati nzima ya ulinzi na usalama wa mkoa kwa kuweza kufanikisha kupatikana kwa binti yangu Esther Noah Mwanyilu. Kwa leo sina la kusema. Siku 38 hizi sina la kusema. Nashukuru vyombo vya habari. Nashukuru mitandao yote iliyosaidia kuposti huku na huku mpaka kufanikisha kupatikana kwa mtoto huyu. Asante.
Hanko Tom Mpanji, Mbeya.